Kwambia tunaenda kufanya mahojiano na mkuu wa shule ya sekondari Butimba. Yes, tayari tuko kwenye maeneo husika na yeye ameshafika. Kama unavyoona tayari ameshatoa kofia kwa sababu huyu ni mtu mzito, siwezi kuhojiana naye nimevaa kofia, au sio? Twende kazi. Oh yeah, tayari tuko naye mkuu wa shule, yuko katika eneo husika na yuko uwanjani. Tunajua ameandaa nini, atatuambia, atajitambulisha anaitwa nani. Yes, mkuu, shikamoo. Mzima? Za kwako? Yes, kuongeza sauti kwa sababu kule tunataka watu wasikie sauti yako. Ya, unaitwa nani? Unaitwa nani mkuu?
Naitwa Nashon Magoiga, mkuu wa shule ya Butimba Day.
Mkuu wa shule ya Butimba Day. Yes, ya mkuu wa shule, najua unaweza ukawaambia watazamaji kwamba ni muda gani mpaka sasa hivi upo katika hii shule na tunaona mambo mazuri yanaendelea kufanyika. Ya, tunaweza kutuambia labda mtazamaji anataka kujua labda wewe mpaka sasa hivi una mwaka wangapi uko kwenye hiyo shule ukiwa mkuu wa shule?
Mkuu wa shule nilikuwa tangu mwaka jana tarehe 22 mwezi wa 7. Kwa hiyo mpaka sasa na mwaka mmoja na mwezi mmoja.
Yes, kama ulivyomsikia muda ambao wamekaa kwenye hii shule nafikiri umemsikia, lakini nataka kujua, maana kuna mambo mazuri ambayo nimeyaona umeyafanya kwa upande wa elimu, kuna mabadiliko ambayo unayafanya, lakini kuna ushirikiano mkubwa ambao unautoa kwa walimu wako. Nini ambacho kinakusukuma wewe kuweza kufanya kitu kama hichi?
Unajua kuongoza ni kubuni. Ili uweze kuwa kiongozi lazima utafute mikakati ili kuweza kuweka watu wako pamoja ili uweze kusukuma gurudumu la elimu liweze kusonga mbele. Kwa cha kwanza ni kuwathamini walimu wangu, cha pili ni kuangalia pale ambapo wanatakiwa kufanyia marekebisho, tunafanya marekebisho.
Yes, bwana, kama ulivyomsikia anasema yani ubunifu ndio unaofanya watu waweze kuongoza vizuri. Sasa twende kwenye siku ya leo ambayo ndio siku ambayo inasubiriwa kwa hamu na watazamaji wengi na wanafunzi wengi na walimu wa shule hii. Mkuu, mikakati yako ni ipi kwa siku hii ya leo?
Mikakati yangu huwa tuna utaratibu tangu nimekuwa mkuu wa shule, huwa tuna utaratibu tunapotaka kufunga, tunakuwa na wiki moja ya michezo, tunakuwa na mashindano mbalimbali.
Simu imepigwa.
Siku ya mwisho ya kufunga tunacheza fainali, baada ya hapo tunaenda talent show, baada ya hapo watoto wanakula muziki. Na hii yote ni kuweka hamasa kwenye swala la michezo ili watoto waweze kuvutiwa na waweze kuonyesha vipaji vyao.
Yes, kumbe ni utaratibu ambao toka ameingia madarakani ameendelea kufanya. Sasa leo tunaenda kuangalia huu mtanange kati ya kidato cha kwanza upande wa wanawake na kidato cha nne, lakini vile vile kwa wavulana ni kidato cha nne na kidato cha pili. Labda tunataka kufahamu zawadi ambazo umeziandaa na nguvu ambayo labda wewe kama ofisi yako umeiweka ikoje?
Kwa leo tumeandaa zawadi kidogo kwa mshindi wa kwanza upande wa wanawake mpira wa miguu atapata kreti ya soda, na vile vile kwa upande wa wavulana mshindi atapata kreti ya soda.
Okay, kama ulivyomsikia mkuu wa shule, siwezi kurudia kile ambacho amekisema. Anasema mshindi wa kwanza atapata zawadi ya soda, lakini pia kwa upande wa wasichana wavulana ndio hivyo. Lakini baada ya hapo kitakachofuata baada ya mtanange wa uwanjani, kitakachofuata ni nini mkuu?
Baada ya hapa tutaenda kwenye talent show, tutaenda kushuhudia vipaji mbalimbali, waimbaji, wanamuziki na nini. Baada ya talent show tutaanza burudani ya muziki ambayo itatupeleka mpaka saa 11 kamili tuweze kufunga shule.
Yes, bwana, ulivyomsikia mkuu wa shule akizungumza vitu vizuri ambavyo wameviandaa. Ya, mimi nampa bwiga hapo kwa sababu ni ubunifu mkubwa ambao unaweza kufanya wanafunzi pia waendelee kufurahia kuwepo mazingira ya shule. Na mwisho kabisa mkuu, mimi naweza nataka nikuulize labda wewe kwa utaratibu wako ambao umejiwekea, ya kwa utaratibu wako umejiwekea ni kwamba yani unasukumwa au ndani yako kuna chembe chembe ya michezo?
Unajua swala michezo ni afya, michezo ni udugu, michezo ni burudani. Na vile vile michezo inasababisha hata wale wanafunzi ambao wapendi kuja shule wanakuja shule. Kwa hiyo lazima na wao tuwape motisha wao waweze kushiriki, waonyeshe vipaji vyao. Na hata ukiangalia leo kuna sura ambazo ni watoro watoro, lakini leo naona wako uwanjani.
Wapo wamekuja kuangalia burudani. Sasa mwisho kabisa tunapoenda kufunga mazungumzo yetu, mimi nataka nimuulize mkuu wa shule anamwambia nini waziri wa michezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amechaguliwa hivi karibuni, ameteuliwa juzi tu ndio amepewa hiyo nafasi. Unamwambiaje huyu waziri wa michezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kusikia maoni yako?
Waziri ni kuwekeza kwa vijana. Maana wachezaji wazuri wanapatikana mashuleni, atupe vifaa vya michezo, viwanja vitaimarishwe, walimu wa michezo ili tuweze kuongeza vipaji vyetu. Maana Tanzania ni nchi ya vipaji. Ukiangalia hasa kwa upande wa mpira wa wanawake wanatuinua. Kwa hiyo tuwekeze kwenye michezo zaidi ili tuweze kuboresha. Na wale watoto ambao unakuta uwezo wao darasani sio mzuri, lakini upande wa michezo wanafanya vizuri, waweze kupata nafasi wacheze, na michezo ni ajira.
Asante sana. Neno la mwisho.
Neno la mwisho, tunashukuru waandishi wa habari wa MURO TV kwa kutupaisha.
Asante sana mkuu wa shule, big up sana.